Akirudi kwa Allah, mtu huyo akisema leo naanza kujutia, kama nilikuwa mlevi naacha kunywa pombe narudi kwa Allah. Mimi nilikuwa mzinifu lakini naacha kuzini narudi kwa Allah. Mimi ni mshirikina lakini naacha shirki narudi kwa Allah. Sataha nurun baina as-samai wal ardh, inaenea nuru baina ya mbingu na ardhi kwa sababu yake yeye kurudi kwa Allah, kwa sababu yake yeye kujua kwamba yupo katika makosa, akamrudia yule ambaye amemuumba katika dunia hii. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Akaikumbuka hii kwamba mimi na jini hatukuumba katika dunia hii isipokuwa tuje kumwabudu Allah. Akirudi mtu huyu, sataha nurun baina as-samai wal ardh. Wanada almunadi, na baada ya nuru hiyo kuenea, mwenye kunadi hunadi, ayuha alkhalaiq, enyi viumbe. Wanaitwa viumbe vyote, jamiu lkhalaiq min aljinni wal insi wal hayawanat kulluhum jamia, ikiwa ni watu, majini, wanyama, samaki, mimea, miti, ardhi, mbingu, vyote vilivyokuwepo vinanadiwa, haniu fulanan faqad istalahat maa Allah, mpeni pongezi fulani kwa sababu leo amepatana na yule ambaye alikuwa mgomvi wake, amepatana na Allah. Alikuwa mtenda maasi makubwa mkubwa, lakini leo amerudi na Mwenyezi Mungu amempokea mtu huyo, mpeni pongezi. Na mtu huyu ndiyo tunayemuona baada ya muda, ilikuwa haingii msikitini, lakini anaanza kuingia msikitini, watu wanaanza kumsema mpaka fulani kaanza kusali, lakini wapo wengine humpa moyo na faraja ili kudhihirisha ile pongezi anayopewa na viumbe. Na baada ya kuondoka katika dunia hii, ndio wale ambao wataenda kufurahia. Anasema Allah, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu innahum kanu la yu'minu billahi al-azim. Watu hawa, watu wa sampuli mbili ambao amewataja Mwenyezi Mungu hapa. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, yule ambaye siku hiyo atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya, ataita wenzake, njoni muangalie kitabu changu leo kilivyokuwa chema. Ni sawa na mwanafunzi ambaye hakutarajia kupata matokeo mazuri, alafu baada ya mtihani anaambiwa wewe ndio umetokea wa kwanza. Yeyote akija mbele yake, hebu nionyeshe karatasi yako, anamuonyesha kabla ya yale maneno hayajamalizika, kwa sababu ana furaha katika moyo wake, ametokea wa mwanzo. Ndiyo mtu huyu anasema, angalieni kitabu changu leo. Mlinisema nilipokuwa duniani, niliingia msikitini mkasema mpaka wewe umekuwa shekhe. Leo kinajifanya kishehe, kinakuja kutupa mawaidha, wakati yeye ndo alikuwa mbaya katika wabaya wote. Ndio unatuacha wanao. Njoni muangalie kitabu changu kilivyokuwa chema. Alafu anaingizwa Aende kula raha zile ambazo aliziacha katika dunia hii. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, mtu wa pili yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Mwenyezi Mungu asijalie miongoni mwa hao. Fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, kitabu gani hiki kilichopewa mimi? Wawudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma lihadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Mwenyezi Mungu hamdhulumu yeyote. Utakikuta kitabu chako, kama ulifanya kubwa, ulifanya dogo, ulifanya zuri, ulifanya baya, yote utakwenda kuyakuta mpaka unajiuliza hata hili liliandikwa katika kitabu. Mpaka pale nilipokuwa nikifanya tu istihzai kumfanyia fulani pia limeandikwa. Mali hadha alkitab, kitabu gani hiki? Watukufu wa Kiislamu, tunaendelea kuhusiana